Serikali imewataka waliochaguliwa kuwa waandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Manyara kufanya kazi hiyo kwa umakini bila kuingiza itikadi zao za kisiasa. Hali hiyo itachangia kumaliza zoezi hilo kwa usahihi kama ilivyopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mwandishi wetu Zakaria Mtigandi anatuhabarisha zaidi.
Kwa mkoa wa Manyara, wilaya iliyoanza mchakato wa uandikishaji ni halmashauri ya mji wa Babati. Msimamizi wa uandikishaji katika halmashauri hiyo ambaye pia ni mkurugenzi wa mji Omar Mkombole anawataka waliochaguliwa kuwa waandikishaji kuweka pembeni itikadi zao za kisiasa wanapotekeleza zoezi hilo.
Kwa hiyo nafahamu hapa kuna watu wanachama kwa vyama, watu washabiki sana, lakini tunakupatia fomu ya kukana hichi chama chako kwanza wakati unafanya hii kazi. Yaani ukane, si ndio bwana? Kuna fomu na mimi nishajaza huko. Sasa wewe hutakuwa na chama.
Anasema zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura ni kazi ya serikali, haifungamani na chama chochote.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sio kwamba kutishia, isipokuwa tunataka ufanye kazi na yote kazi ya serikali. Kazi ya nini? Kazi ya serikali. Ukimaliza hapo, baada ya hapo wewe unaweza kaendelea mambo yako ulivyozoea. Lakini kipindi hiki tunataka heshima ya hali ya juu. Ili kazi hii isifanyeje? Isiharibike.
Afisa uandikishaji mji wa Babati Bashani Kinyunyu na waandikishaji wengine wanaelezea matarajio yao na jinsi watakavyowajibika katika zoezi hilo.
Tunategemea katika halmashauri yetu tuandikishe watu 54,830. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu ambalo tunatazamia kwa halmashauri nzima, na ule mgawanyo uko kwa kila kata.
Nitafanya kazi ipasavyo kulingana na mwongozo niliopewa hapo, kwamba nifanye kazi kwa uaminifu, niwapende jamii na nishirikiane nao kwenye kazi.
Tutaandikisha kwa haki, kuhakikisha watu wote wanaandikishwa, na ikifika muda huo kila mtu atapata cheti chake, kitambulisho chake kwa ajili ya kupiga kura.
Zaidi ya waandikishaji 90 wamechaguliwa kushiriki katika zoezi hilo jimbo la Babati mjini, ambapo wakazi 56 kati ya 96 walioko katika halmashauri hiyo wanatarajiwa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.